Shida yako ni kwamba mimi nilikwambia tangu mwanzo, unapotaka kuolewa tafuta mwanaume wako mmoja mbaya mbaya, ndio unakaa naye. Kwa sababu ukipata mwanaume mbaya, mimi ninachokushauri, nilichokuwa nakwambia tangu mwanzo, ukipata mwanaume wako mbaya, nani atamwangaa mara mbili mbili? Yaani unapata kama chao keusi kapo fulani fulani kamepauka, unakaa nacho ndani. Hakusumbui. Yaani wanawake hata kutoka nje wamwangalie mara mbili mbili. Ha? Mimi sina nilichokifanya. Yaani hapo ndio ipo bugi. Wewe unatafuta kama mwanaume si kameka nikwambia tafuta mwanaume mbaya, ndio wale mwanaume mbaya, afu hakikisha nakupenda. Yaani shoga unalo. Kwa yule kaka kasura kake kale. Aha. Sasa shida yako ni moja. Nilishakuelekeza tangu mwanzo. Yaani kwa mwanaume wako ambapo yuko mchungu hivi, iba. Kwani hela anapoweka wanaume wote zinajulikana? Yaani mwanaume hela anaweka kwenye mifuko ya suruali au anaweka kwenye suti, makoti ya suti ambayo hatumii. Yaani wana akili moja. Mimi nilikwambia tangu mwanzo, tumia akili. Mimi ninapokuelekeza fata. Unaiba. Yaani wewe chukua search. Kabla hajaenda kazini search. Yaani hata kwenye mifuko ya suruali kabla hajaenda kazini search. Sasa sikiza nikwambie, usimwekee sumu ya panya. Usimwekee sumu ya panya. Yaani unapompikia chakula wewe weka chumvi nyingi. Sumu ya panya imesha kujaribu. Wana roho ngumu, achana na sumu ya panya. Mwekee chumvi nyingi. Hata kwenye chai weka chumvi. Chakula chochote weka chumvi. Usiweke sumu ya panya, niamini mimi, si ndo na experience mimi na ndoa yangu ina miaka 7 kwenda 8. Mimi najua ninachokiongea. Usimwekee sumu ya panya, weka chumvi nyingi. Chumvi nyingi. Kokote hata kama sema inataka kuweka sukari, weka chumvi. Usiweke sumu ya panya. Wana roho ngumu wala wafi. Mimi ndoa yangu ina miaka 7. Ndio ninakwambia, sasa una mwaka mmoja. Weka chumvi, usiweke sumu ya panya.